Wakifanya hivi ili kupata usikivu kwa watu wao. Amri zao wakitoa zinatiiwa, wakikataa wasioyataka yanakuwa yamekatazika. Allah anasema hawa wanachokifanya, liyahmilu auzarahum kamilatan yauma alqiyama, wanafanya hivi ili wabebe mizigo yao siku ya Kiyama. Wa min auzari alladhina yudhillunahum bighairi ilmi, pamoja na mizigo yao wanabeba na mizigo ya wale waliowapoteza pasi na kujua. Yani mfuasi anamfuata anayemfuata, lakini anaelekezwa siko. Kwa hiyo yule mwelekezaji anayemwelekeza mwingine au anayewaelekeza wengine siko, anakosa la kwamba yeye mwenyewe haki imepelekwa mbele yake kaikataa, halafu na watu wengine anawaelekeza kusikofaa, hataki waende kwenye haki. Yani sisi hapa kwetu ni Waislamu, kama tutakaa tuhamasishane, turidhiane, jamani, tuende kwa mujibu wa dini, dini ingie kwenye maisha yetu na wazee wetu na familia zetu. Watatokea watu katika sisi watakataa hili, tusema wanaleta udini, watu hatari sana hawa. Dini kwake yeye ni hatari, watu kuingia kwenye maisha ya dini kwake yeye ni tatizo. Sasa ana mpango wake tofauti na dini, huo ndo uwe nambari moja. Kwa hiyo na watu atapata tu wa kumtii. Sasa yeye kapotea na wengine anawapoteza. Kwa hiyo anabeba mizigo ya kupotea mwenyewe na mizigo ya wale anaowapoteza bila ya kujua. Bila ya kujua vipi? Kwa sababu kiongozi hasa yule mwenye athari ya dini anajua cha kusema kuwaambia watu wenye imani ya dini. Sasa nyewe Waislamu gani? Hamjasoma kwenye Qur'ani atiu Allah wa atiu rasula wa ulil amri? Anaikatia hapo, kwa sababu hapa pana nafasi na yeye apate kujisifu ingawa kidogo. Qur'ani inakuelekeza mtii Allah, umtii na mtume, umtii na ulil amri, kiongozi. Sasa mtu anasema kweli hiyo aya ipo, na huyu kiongozi tena ni Muislamu huyu alhaji, basi anatii. Anatii kwenye jambo ambalo linapingana na taa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini mwenyewe asema nimeambiwa nitii, madamu anasema la ilaha illa Allah, natii. Kwa hiyo anapotea bila ya kujua kuwa anapotea, kwa sababu kapotezwa kitaalamu. Kwa hiyo mpotezaji ana makosa mawili. Ana kosa la kupotea mwenyewe, huku anajua kwamba mimi ninapotea kwa sababu kipaumbele changu sio kipaumbele cha Mola wangu. Nililolipa mimi umuhimu wa kwanza silo nililotakiwa kwa mujibu wa dini nilipe umuhimu wa kwanza. Najua hivyo, lakini hapa ndo pananiweka mjini. Kapotea mwenyewe. Halafu pia hapendi kuona na watu wengine wanakwenda kwenye uongofu. Akiwaachia watu waende kwenye uongofu, yeye hatopata muradi wake. Kwa hiyo lazima na wale wapotee. Kwa hiyo anabeba mizigo yake, atabebeshwa na mizigo ya wale aliyowapoteza bila ya kujua. Kwa nini Mtume amesema anayelingania kwenye kheri? Mtu kalingania watu wengine kheri, wale watu waliolinganiwa wakaikubali ile kheri, basi huyu aliyelingania anapata thawabu mfano watakaozipata hawa, bila ya hawa kupunguziwa chochote. The opposite is the case. Na mwenye kulingania watu kwenye shari anapata mzigo mfano wa mizigo wanayoipata hawa, bila ya wale kupunguziwa chochote. Maana yake, mfano, umemwona ndugu yako wewe haswali, swala la sala kwake halina umuhimu, na anafanya hivyo kwa sababu anawaona watu wengi tu hawasali na mambo yao yananyooka, maisha mazuri. Sasa kwani lazima mie ni swali? Hajui ule umuhimu wa swala Wala hajui madhara ya kuacha sala. Ukatumia effort yako, ukatenga time kidogo, ukadili na huyu jamaa, ukaongea na moyo wake mpaka ukamfahamisha maana na umuhimu wa sala, ukamfahamisha hatari ya wewe kiumbe kutokuwa na mahusiano na muumba wako. Akafahamu yule bwana, sasa no, kumbe nimekosea kwa muda mrefu, akaanza kusali.